Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya mwezi wa 10, 2023. Asante kwa msaada, asante kwa rehema, asante kwa ugavi, asante kwa ulinzi. Huu ndio ule mwezi wa 10 tuliotamani kwa muda mrefu. Huu ndio ule mwezi wa 10 wa hatima yetu. Tusaidie kuyafanya yale uliyokusudia. Timiza mipango yetu Bwana, katika jina kuu la Yesu. Tunatamka siku ya kwanza ya mwezi mpya, baraka kwa kila mmoja. Tunakabidhi kila mipango na kila makusudi mkononi mwako. Tunaomba Bwana, kila mwenye haki apewe matamanio yake, kila mwenye haki apewe matarajio yake. Katika mlima huu Baba, washangaze watu kwa uso wako, katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kila mmoja aseme amen. Kila mmoja aseme tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema, huu ni mwezi wangu wa kuinuka na huu ni mwezi wangu wa kuonekana. Sema tena, huu ni mwezi wangu wa kuinuka na huu ni mwezi wangu wa kuonekana. Na maandiko yetu mwezi huu yako wazi ya kwamba tunapomfahamu Mungu inakuwa ni rahisi kuinuka. Ufahamu ndio siri ya kuinuka juu. Anasema kwenye kitabu kile cha Danieli 11:32, anasema na watu wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Na mwezi huu ni mwezi wako ambao chochote kilichokuzuia kabla kuinuka kitaondoka na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Na moja ya matamanio makubwa ya Mungu kwetu sisi ni kufahamu au kujua, understanding. Tukikosa ufahamu, tukikosa maarifa kwenye mambo, tutaanza kunyong'onyea katika utendaji. Maarifa yanachochea matendo. Maarifa yanachochea matarajio. Maarifa yanachochea utendaji wa mambo. Na ndio maana mwezi huu wa 10 pokea uwezo wa kuendelea katika jina la Yesu. Na ndio maana asubuhi ya leo ikiwa ni Jumapili yetu ya kwanza mwezi wa 10 na ibada yetu ya shukurani, nataka tufahamu jambo la msingi sana na la muhimu sana. Somo letu asubuhi ya leo ni kufahamu umuhimu na matokeo ya shukurani. Kufahamu umuhimu na matokeo ya shukurani. Mungu anatutaka sisi tufahamu, kwa sababu tusipofahamu umuhimu wa shukurani na matokeo ya shukurani, tunaweza tusishukuru inavyotakiwa. Tunaweza tukawa zembe, tunaweza tukawa vivu wa kushukuru. Lakini tukifahamu, ufahamu unachochea matendo. Ufahamu unachochea udhihirisho wa matendo yetu. Ufahamu unachochea kutochoka. Ufahamu unachochea udhihirisho wa nguvu za Mungu ndani yetu. Na tumeona na kusikia mambo mengi mwezi huu, mwezi wa 9 uliopita. Kama hatutashukuru, basi labda ni kwa sababu tuna tatizo la kitabia. Kama hatutashukuru, basi ni kwa sababu labda tuna tatizo la kitabia. Kwa nini? Kutoshukuru ni tabia mbaya. Kutoshukuru ni matokeo ya lack of character. Kila mtu mwenye tabia nzuri anashukuru. Kila mtu anayeelewa, aliyolelewa vizuri anashukuru. Na tumeona mambo makubwa na shuhuda nyingi tumesikia na kuona hapa kwetu The Covenant Place. Lakini tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa yale yote aliyotutendea. Na asubuhi ya leo naomba tufahamu ya kwamba tupo katika siku za mwisho. Na moja ya matukio ya siku za mwisho ni kukosa kwa shukurani.
Kupungukiwa kwa shukurani. Moja ya matukio makubwa ya siku za mwisho ni kukosa shukurani. Watu wengi neno shukurani limepotea kwenye vinywa vyao. Neno shukurani limeondoka kwao kwa sababu kwa kadiri yao wanaona kwamba wanastahili walioyapata. My friend, niko hapa asubuhi ya leo kukuambia na kukukumbusha kwamba ulichokipata hukustahili. Huna stahiki wala ustahili kuwa na nafasi ulio nayo. Ustahili kuwa hapo ulipo asubuhi ya leo. Ustahili kuwa na hicho ulicho nacho. Kila ulicho nacho Mungu amekustahilisha. Na ndio maana kila mtu mwenye ufahamu mzuri atashukuru. Shukurani ni matokeo ya mtu mwenye ufahamu mzuri, ni matendo ya mtu anayeweza kufikiri. Chochote ulicho nacho leo sio kwa staili yako. Chochote ulicho nacho leo sio kwa nguvu zako. Chochote ulicho nacho leo sio kwa akili zako. Kitabu cha Zekaria 4 mstari wa 6 anasema sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali ni kwa Roho wangu Mtakatifu, asema Bwana. Maana nini? Maana chochote ambacho umekipata umekipokea kutoka kwa Mungu. Na ndio maana shukurani ni somo ambalo linatakiwa kuchochewa zaidi katika majira haya, katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Pokea vazi la shukurani siku ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kwenye Zaburi 103, Zaburi 103 kuanzia mstari wa kwanza asema, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Asema naam, vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Mstari wa pili anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake siku zote. Sio kwamba zipo, zipo, yamkini watu tu wamevisahau. Ukimwona mtu ashukuru, si kwa sababu Mungu hajamtendea. No. Ukimwona mtu ashukuru, yamkini ni kwa sababu amesahau. Anasema wala usizisahau fadhili zake zote. So ukimwona mtu ashukuru ni au hajafikiri au amejisaulisha. Lakini ukiwaza vizuri, Mungu amekutendea. No, angalia mstari wa 3. Anasema ee nafsi yangu mhimidi Bwana. Anasema akusamee maovu yako yote na akuponya magonjwa yako yote. Na kama kuna fadhili ambazo unatakiwa kuzikumbuka, fadhili ya kwanza ni kusamehewa dhambi, ni kusamehewa makosa. Na ndio maana nimekuambia mahali ulipo hukustahili. Kitu pekee ambacho ungalistahili, Bwana Yesu asifiwe, ni mauti. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini kwa nini uko hai leo? Ni kwa sababu amekusamehe maovu yako yote na amekuponya magonjwa yako yote. Hizi ni baadhi ya fadhili za Bwana. Kama kuna kitu ulistahili ni adhabu kwa sababu ya makosa uliyowahi kuyafanya. Sikiliza my friend, Yohana anasema kama tukisema kwamba hatuna dhambi wakati tumefanya dhambi tunajidanganya. Sikiliza my friend, kwa nini tumesimama leo mbele za Bwana? Ni kwa sababu tumesamehewa. Ni kwa sababu Bwana ameyafutilia mbali makosa yetu. Ni kwa sababu Bwana ameficha dhambi zetu. Ni kwa sababu Bwana ametupatia nafasi ya pili ya kuishi. Uko mahali hapa asubuhi ya leo kwa sababu umesamehewa. Sema nimesamehewa. Sema tena nimesamehewa. Sema tena nimesamehewa. Sema dhambi zangu zote wala si nusu amenisamehe. Sema tena dhambi zangu zote wala si nusu amenisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwimba tenzi anasema Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo. Asema Mungu ni pendo, apenda watu. Sikilizeni habari yangu, sikilizeni swala langu. Mungu huyu ni pendo. Kama asingalinipenda nisingalikuwa hapa. Asema Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Maana ni kwamba kama hujui hao watu unaowapenda, niangalie mimi. Kama hujui watu ambao ni wapenzi wa Mungu, niangalie mimi. Asema Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Na upendo unafunika wingi wa makosa. Upendo unaficha dhambi. Upendo unakuwezesha kusimama mbele za Bwana. Ninakuombea asubuhi ya leo, kumbuka fadhili zake zote. Bwana Yesu asema nalipotea katika dhambi na nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu kuniokoa, yeye akanifanya kuwa huru. Asema kwa sababu hii namtumikia na msifu siku zote. Akaja Yesu kuniokoa, nalipotea katika dhambi, nalipotea katika dhambi, nalipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Akaja Yesu, akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa, na sababu hii nitamtumikia, sababu hii namtumikia, namsifu yeye siki. Oh, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo. Oh, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Hey, Mungu ni pendo, anipenda. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Huyu mpenzi wa watu, apenda watu, anapenda mtu kama mimi, anampenda mtu kama wewe, anampenda mtu kama jirani yako, anampenda mtu kama wewe. Mtu fulani, paza haleluya, paza tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tupo kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura 3 mstari wa kwanza. Tupo katika siku za mwisho, ambazo siku hizi za mwisho ni siku za kukosekana kwa shukurani. Anasema kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Mstari wa pili anasema kwamba maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Hizi ndizo tabia za siku za mwisho. Anasema watu wasio na shukurani. Wengi wanaona ugumu sana kushukuru, wanaona tabu mno kushukuru. Tupo katika siku ambazo utamsaidia mtu na yeye akaona kwamba ni haki yake kusaidiwa. Tupo kwenye siku za hatari mno, siku za hatari mno, siku ambazo watu hawathamini walichofanyiwa. Yaani utampatia mtu nguo anavaa na huku anakusengenya. Utamsomesha shule lakini atamaliza shule, anamaliza huku anakupiga madongo.
Utampatia mtu mgongo, na kuona kwamba huwezi kutembea, njoo naomba nikubebe, atapanda na gunia la misumari. Unthankful people, watu ambao hawana shukurani, watu ambao hawathamini walichotendewa. Maandiko yanasema hizi ni dalili za siku za mwisho, watu kukosa shukurani. Just imagine, wewe tafakari ofisini kwenu, kuna mtu fulani ambaye ulimleta, ambaye ulifanya juu chini. Tumesikia hapo ushuhuda leo namna ambavyo kijana amepata kazi kimiujiza, namna ambavyo amepata kazi. Na watu wengi wanakuwa wanyenyekevu wanapokuwa hawajasaidiwa, lakini baada ya kusaidiwa wanapandisha vichwa. Haitakuwa fungu la watoto wa kanisa hili. Nasema haitakuwa fungu la watoto wa kanisa hili. Now, tupo katika siku ambazo watu wanasahau upendo wa kwanza. Watu wanasahau walikotoka. Watu wanasahau walivyosaidiwa. Na vilio vingi leo ni kugeukana. Mtu uliyomwamini anakugeuka. Mtu uliyemtambulisha kwa mteja wako anakuchukulia mteja. Nini sababu? Sababu ni kwamba people are not grateful. Now only great fools are those who cannot be grateful. Ni wajinga peke yao ndio hawawezi kushukuru. Hawawezi wakakumbuka walikotoka. Hawawezi wakakumbuka walikotoka. Anasema siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Na tunapoelekea siku za mwisho, kukosa shukurani kutakuwa ni jambo la kawaida kabisa. Yaani mume anajisikia ugumu kumshukuru mke wake akiwa amefanya vizuri. Do you know, kuna time inatakiwa ufike utoe sadaka shukrani kwa ajili ya mkeo. Kuna wake ambao ni matatizo. Kuna wake ambao ni shida. Kwa mkeo kukusikiliza, you must thank God for her. Do you know, kuna wakati ambapo unatakiwa mshukuru Mungu kwa ajili ya mumeo. Kuna wanaume ambao ni matatizo. Lakini tupo katika zama ambazo pamoja mtu mume ni mzuri, lakini mke anatafuta mabaya yake. Haoni sababu ya kushukuru, haoni sababu ya kusema, oh sir, I thank God for your life. Mke mzuri, mume haoni sababu ya kushukuru. Tupo kwenye zama ambazo matatizo madogo yanakuzwa na jitihada kubwa zinayeyushwa. Yaani watu wataangalia matatizo madogo madogo ndio watalalamikia, lakini jitihada kubwa zilizofanyika zinafunikwa. Nini hicho? Ni ukosefu wa shukurani. Ukosefu wa shukurani. Na ukiangalia moja dalili kwamba taifa linakosa shukurani, just angalia mahusiano kati ya vijana na wazee. Kila tunavyoendelea yanaendelea kupotea. Mtoto yuko mjini, anakula vizuri, anakunywa vizuri, babake anakaa kwenye nyumba ambayo inavuja. Baba ambaye aliuza kila kitu kumsomesha. Anaenda out anatumia 500,000. 500,000. Babake anamtumia 2,000 ya kula. Mamake anamtumia 2,000 ya kula. Lunch moja na rafiki zake 500,000. 500. Lakini mama atamtumia shilingi 10,000, atamwambia unajua hali ni ngumu. Nini shida? Shida ni kwamba kumekuwa na mmomonyoko wa shukurani. People are not grateful. And that is why watu hawakumbuki makanisa yaliyowasaidia, hawakumbuki wachungaji waliowasaidia, hawakumbuki watu ambao waliwapatia exposure kwenye maisha. Never ignore someone who gave you an exposure. Usimdharau mtu ambaye alikupatia exposure. Na ndio maana leo ni kawaida mtoto ambaye ulimfundisha kufundisha, ulimfundisha kuhubiri, kesho anakugeuka, anabadilika, atakwambia mzee, uende na wakati. Lack of thanksgiving, kukosa kukumbuka, kukosa shukurani. Tupo, sikiza my friend, kama kuna pepo na kama kuna spirit Ambayo inafanya kazi majira haya ili kuwagombanisha watu wenye hatima na Mungu wao ni kukosa shukrani. Pepo la kukosa shukrani. People are not grateful. Are not grateful. Leo watu hawaogopi kuitukana madhabahu iliyowabariki. Leo watu hawaogopi kutukana mikono iliyowekea mikono. Leo watu hawaogopi. Sikiza my friend, najua kwamba umepata nafasi na serikali, lakini kuna mtu fulani, kuna watu ambao wanaitwa destiny helpers. Sikiza my friend, serikali kama serikali, serikali ni watu. Serikali sio hewa. Usinitanie mimi. Mimi nimeajiriwa na serikali. Do you know them? Unajua unachokiongea? Serikali ni watu. Kuna mtu aliyo sign barua yako. Huyo mtu angaliweza kutosign, angaliweza kuweka chini ya faili. Waheshimu, washukuru walio sign. Now, sifundishi uchawa hapa, sifundishi kuwa chawa. Sawa eh? Nafundisha uwezo wa kukumbuka ulikotoka. Nafundisha uwezo wa kuthamini mikono iliyokutengeneza. Nafundisha uwezo wa kuthamini watu waliokupatia nafasi ya kwanza. Kuna watu ambao walikuleta mjini. Kuna watu ambao walikukaribisha na ukalala kwao. Remember those people. Wakumbuke. Maandiko yanasema mwanafunzi hawezi kuwa mkubwa kuliko mwalimu wake. Kamwe haiwezekani. Hata kama nyumba yako ni kubwa kuliko yake, it remains your teacher. Anabaki kuwa ni mwalimu wako. Anabaki kuwa ni yeye aliyekusaidia nao. Nasikiza my friend, kanisa lazima turudi kwenye misingi. Kukumbuka mizizi iliyotusaidia. Kukumbuka Mungu aliyotusaidia. Kuna watu ambao leo ni Mungu tu kaweka mahali walipo. Mungu akiondoa mkono wake namna hii, you are nothing. Nothing. Hivi unafahamu ya kwamba haichukui mwaka maisha yako kubadilika kwa mabaya. Just a day. Hizo 10,000 100,000 unazozichezea, time inafika ambapo hata 500 unaweza ukaiheshimu. Uwe mnyenyekevu, uwe na akili, kumbuka ulikotoka, wakumbuke waliokusaidia, wakumbuke wazazi, mkumbuke mtu aliyekuonyesha rehema na fadhili kipindi ambacho hujui cha kufanya ofisini. Kuna kipindi uliingia ofisini hujui cha kufanya chochote, umemaliza chuo kikuu, lakini kiukweli ukijiuliza mwenyewe, yani unaweza hivi darasa la 7 au darasa la 4, you know nothing. Kuna mtu alilipa gharama ya kukaa na wewe, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Eti leo ndo anakuwa adui yako mkubwa? Are you serious? Eti leo ndo adui yako mkubwa ofisini? Wewe una matatizo. Huyo mtu kama angekuwa adui yako, kama kweli na moyo mbaya, asingalikufundisha. Learn to submit. Tumekosa hiki tunaitwa submission. Yaani mtu akishaota mapembe, basi naye pia anaona kwamba hakuna mtu wa kusubmit kwa my friend. Na tunahitaji watu tutakaowatii. Na hiyo inapatikana kama moyo wako utakumbuka. Kuna mtu alikukaribisha mjini mpendwa. Kuna mtu alikufundisha mambo ya mji. Kuna mtu alikuonyesha mitaa. Kuna mtu alikuonyesha, nasikiza my friend, kuna mtu alikuwa rafiki yako wa kwanza ulipokuja kanisani. No, nafasi yako kujua kwako isiwe sababu ya kumdharau mtu fulani. Sema Baba, kwa jina la Yesu, napokea neema kukumbuka. Napokea neema kukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Nasema napokea neema kukumbuka katika jina kuu la Yesu. Sisi hatutakuwa watu tusiokumbuka. Sisi tutakuwa ni watu tunaokumbuka katika jina la Yesu. Na hebu tuangalie shukurani, kushukuru kunaonyesha nini? What does thanksgiving imply? Shukurani inaonyesha nini? Inadhihirisha nini? Yaani ukimwona mtu anashukuru, nini unatakiwa ukielewe kwake? Ukimwona mtu anashukuru, nini unatakiwa ujifunze na uelewe kutoka kwake? Namba moja, shukurani inaonyesha ukiroho. Shukurani inaonyesha au inadhihirisha ukiroho. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba shukurani ni Tendo la kiroho. Shukurani ni ukiroho. Kushukuru, mtu wa kiroho daima atashukuru. Mtu wa mwilini hataona sababu ya kushukuru. So ukimwona mtu anashukuru, moja ya dalili au moja kitu ambacho unatakiwa ufahamu kutoka kwake, huyo mtu ni mtu wa rohoni. Watu wa rohoni ni watu wanaoshukuru. Watu wa rohoni ni watu wanaoshukuru. Mtu anayetembea rohoni mara zote ataona sababu ya kushukuru. Maana nini, my friend? Ukiona huna sababu ya kushukuru, anza kujishtukia. Umeanza kuondoka katika ulimwengu wa roho. Ukianza kuona kwamba sababu za kulaumu ni nyingi kuliko sababu za kushukuru, fahamu ya kwamba you have begun to walk in the flesh. Umeanza kutembea katika mwili. Ukitembea katika roho, utaanza kugundua sababu za kushukuru ni nyingi kuliko sababu za kulaumu. Shukurani ni tendo la kiroho, na mtu wa kiroho daima atashukuru. Isaya sura ya 43 mstari wa 21, maandiko yasema, watu wale niliojiumbia kwa ajili yangu, asema ili wapate kutangaza sifa zangu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu ametuumba sisi kwa sura na mfano wake, na moja ya sababu ya kutuumba ni ili sisi tupate kumshukuru. Namba mbili, shukurani inaonyesha wewe unatenda kwa akili na una akili. Shukurani inaonyesha kwamba wewe sio mpumbavu, wewe sio mjinga. Shukurani inaonyesha kwamba wewe una akili zako, kama mimi nina akili. Watu wenye akili mara zote wanafikiri. Umesemaje? Watu wenye akili wanafikiri. Watu wenye akili, akili zao wanazitumia vizuri. Watu wenye akili mara zote watafikiri. Shukurani inaonyesha kuwa wewe unafahamu mambo ya kiroho. Shukurani inaonyesha kwamba wewe unawaza vizuri. Shukurani ni tendo la utoaji. Is a thanksgiving. So a good man give thanks. Watu wema huwa wanatoaga, na mtu mwema mara nyingi huwa anatoaga shukurani. Shukurani ni kutoa. Shukurani kufanya nini? Ni kutoa. Na ni watu wema peke yao ndio wanaotoa. Kushukuru ni kutoa. Thanksgiving is a giving. Is a giving. A thanksgiver is a giver. Is a giver of thanks. Mtu anayeshukuru ni mtu anayetoaga shukurani. Kaya labas. Na ndio maana you cannot be a good person if you are not a thanksgiver. Haijalishi ulichokitoa, kama hujatoa shukurani, wewe sio mtu mwema. Watu wote wema watatoaga shukurani. Watu wema huwa wanatoaga shukurani. Wanaoshukuru mara nyingi wanakuaga wema. Zaburi ya 92 mstari wa kwanza asema ni neno jema kumshukuru Mungu. Brother Paul. Just leave it. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale tu wanaoshukuru ndio wanaokuaga watu wema. Shukurani inakufanya uwe mtu mwema. Kushukuru ni kutoa, na unaposhukuru unakuwa unatoa, na watu wema ni watoaji. Watu wazuri huwa wanashukuru. Mtu mbaya hana shukurani. Na ndio maana maandiko yanasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Zaburi ya 29 mstari wa 2 anasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana utukufu na enzi. Mpeni Bwana utukufu na enzi. Mpeni Bwana. Now, Sikiza my friend, kuna vitu ambavyo huwezi kumpatia Mungu. Kitu pekee ambacho unaweza kumpatia Mungu ni nini? Ni nini? Ni shukurani. Na ndio maana yeyote anayeshukuru ni mtu ambaye amepewa uwezo wa kumpa Mungu kitu. Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana shukurani. Tetemekeni mbele zake, mshukuru Bwana. Give unto the Lord. Vitu vilivyo ambavyo ni due to them. Thanksgiving ni tendo la wema. Shukurani ni tendo la wema, ni tendo la wema. Na alichokupatia Mungu usijifanye kwamba umejipatia mwenyewe. Watu wanaoshukuru ni watu ambao wanakumbuka walichofanyiwa na Mungu, wanakumbuka walichotendewa na Mungu. So maadamu Mungu amenitendea hili na hili na hili, kwa hiyo mimi nitampa yeye utukufu, nitampa yeye shukurani. Kuna mambo Mungu amekwisha kutendea. Unapomshukuru Mungu anafanya zaidi ya ulichokiona. Bwana Yesu asifiwe. Ukishukuru inatuonyesha kwamba wewe ni mtu mwema. Mtu mwovu hawezi kutenda jambo jema. Ni jambo jema lina kwa sababu linatoka kwa mtu mwema. Shukurani ni jambo jema kwa sababu linatoka kwa mtu mwema. Shukurani ni dalili kwamba wewe ni mtu mwema. Na najuaje kwamba ni mtu mwema? Pale unaporudi kushukuru. Unaporudi kushukuru, unaposhukuru tunajua kwamba wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mwema, kwa sababu shukurani inawapasa watu wenye mioyo mizuri. Shukurani inawapasa watu wenye mioyo mizuri. Kama una moyo mzuri huwezi ukashukuru, my friend. Kama una moyo mzuri huwezi ukashukuru. Watu ni wale tu wenye mioyo mizuri ndio wanaweza kurudi na kusema, hey, asante. Kwa namna ambavyo nilikuja mjini simjui yoyote na vile ulivyonibeba, thank you, thank you so much. Na anabaki hivyo. Nini kilichopo ni mentality, ni ufahamu wake wa wema. Nilikwambia wakati fulani, wema ni virtue, wema ni nguvu, ni uwezo. Na moja ya kitu ambacho shetani anakiiba leo katika siku za mwisho ni uwezo kwa mwema kwa watu. Na ndio maana mtu ambaye ulitakiwa kumheshimu na mdharau, mtu ambaye ulitakiwa kumchukulia kwa uzito na kumchukulia kwa uwepesi. Kwa nini? Kwa sababu ya umekosa that virtue of goodness. Watu wema huwa wanashukuru. Mwambie jirani yako uwe mwema kuanzia leo na ushukuru kuanzia. Namba 4, shukurani inatuonyesha nini? Namba 4, shukurani inaonyesha dalili za unyenyekevu. Mtu anayeshukuru ni mnyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu wenye shukurani. Shukurani itakufanya uwe mnyenyekevu au inaonyesha kwamba ni mnyenyekevu, kwa sababu nimegundua kwamba mara nyingi tunapoendelea kupata vitu, ubinadamu huwa unainuka. Inahitajika sana neema, unyenyekevu, yani kuinuka maishani na ukabaki kwa chini, yani kichwa hakikui, unabaki kwa mahali pale pale. Wanyenyekevu hawakuzwi na heshima wanayoipata. Shukurani inaonyesha kwamba wewe ni mnyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu wenye shukurani. Angalia Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 13. Huyu ni Daudi. Tulidhani kwamba baada ya miaka mingi ya kuwa mfalme Daudi angebadilisha lugha. Hii almost ni sura ya mwisho ya kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Anasema kwamba sasa Mungu wetu tunakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani? Nao watu wangu ni nani? Hata tuweze kukutolea kwa ukarimu namna hii. Can you imagine? Vitu vyote vyatoka kwako, nasi tumekutolea tu vile vitokavyo mkononi mwako. Daudi, mtu ambaye amejengwa, ameimarika. Now, Nimegundua kwamba watu wanapofanikiwa ni nadra sana kukumbuka watu waliowasaidia. Huwa hawazungumzi. Na ndio maana dunia leo, in fact ulimwengu wa giza leo uko na bidii kubwa sana kuzuia watu wasishukuru. Watu wajione kwamba wameweza kwa nguvu zao. Ni vyeti vyao. Ni namna alivyokua vizuri, ni namna alivyofaulu vizuri darasani. Kwamba acha huo mchezo, wewe pia unaweza. Kuna injili fulani zimeingia kanisani leo na adui amezitwist kwamba na wewe pia unaweza, na wewe pia una uwezo, jiamini. Now kuna kujiamini, lakini usipokuwa makini utagundua kwamba hata kujiamini nako kuna mahitaji ya Mungu. Maandiko yanasema kila ajisifuye ajisifu kwa sababu anamjua Bwana. Nasema nini asubuhi leo? Shukurani ni tendo la unyenyekevu. Daudi anasema sasa Mungu wetu tunakushukuru na kulisifu jina lako tukufu, lakini mimi ni nani? Nao watu wangu ni akina nani hata tuweze kukutolea kwa ukarimu? Fikiria maisha yako mpendwa. Leo nao unaitwa Mkristo uliokoka. Kwenye familia yenu yamkini hakuna neema ya wokovu, lakini mmoja amechipuka, amekuwa imara namna hiyo. Daudi anasema sisi ni akina nani? Unafahamu kabila letu, unafahamu namna ambavyo hatuna sifa, lakini umetuchagua tuwe sehemu ya taifa kubwa namna hii, tuweze kukutolea. Sisi ni akina nani na watu wangu ni watu gani hata tuweze kukutolea kwa ukarimu? Shukurani ni tendo la ukarimu. Unaposhukuru maana yake unamwambia Mungu kwamba nimenyenyekezwa mno, nimenyenyekezwa mno kwa mambo ulionitendea. Haya nayoyaona sikustahili. Hichi kitu nachokikalia sistahili. Hapa uliponifikisha Bwana, najua kabisa sio kwa ujanja wangu, sio kwa akili zangu, sio kwa uwezo wangu nimefika hapo. Shukurani ni kumtambua Mungu kwa unyenyekevu kwamba amekusaidia. Shukurani ni kumtambua Mungu kwa unyenyekevu kwamba amekusaidia. Watu wenye kiburi hawataweza kushukuru. Sababu mara zote wanajiona wao ndio wamefanya. Kwani umejenga nyumba? Nipata safari kwenda Amerika, nilivyotoka Amerika nikapata safari nikaenda Canada, na nimerudi na fungu zuri la pesa, ndio maana nimejenga. Yaani kwenye historia yake hataji hata Mungu. Unajua tena ile safari ilinisaidia sana. Ile safari ilinisaidia sana kiuhalisi. Kweli ofisi naifanya kazi, yani kwa kweli ina hela. My friend, kuna watu ambao wapo kwenye ofisi hiyo hiyo wanakaa, in fact wanakalia kiti kizuri kuliko hata cha kwako, kikubwa kuliko cha kwako, hawajafika hapo ulipo. Shukurani ni kumtambua Mungu kwamba amekutendea. Watu wenye kiburi hawawezi kushukuru kwa sababu they are full of themselves. Isifike hatua maishani mpendwa, kwamba mafanikio ulio nayo ni matokeo ya nguvu zako. Yaani kila ulicho nacho ni matokeo ya nguvu zako pekee. Isifike kipindi kwenye maisha ukamsahau Mungu alikuleta hapo ulipo. Just kumbuka tu miaka 5 iliyopita. Kumbuka lile sekeseke, namna ambavyo ulikuwa unakosa usingizi. Kumbuka zile barua ulizoandikiwa ujieleze. Alafu leo tena mahali pale pale ulipotumiwa mambo mazito bado umeaminika? No, it takes God. Ni Mungu. Ni Mungu ndiye aliyewasaulisha matatizo yako. Ni Mungu ndiye aliyewasaulisha tuhuma zako. Ni Mungu ndiye aliyedogoisha lile tatizo kubwa. Mungu akiwa upande wako mpendwa, anadogoisha matatizo yako na anakubwaisha jitihada zako. Mtu fulani asubuhi ya leo, pokea neema ya kushukuru katika jina la Yesu.
Watu wenye kiburi wanajiona kwamba hawawezi kushukuru kwa sababu kila walicho nacho wamekipata kwa nguvu zao. So shukurani ni inaonyesha kwamba Mungu anaonyesha kwamba wewe ni mtu mnyenyekevu. Namba 5, shukurani inaonyesha nini? Namba 5, shukurani inaonyesha hekima, kwamba wewe ni mtu mwenye hekima. Shukurani inaonyesha kwamba wewe ni mtu mwenye hekima. Kushukuru ni tendo la hekima na kutoshukuru ni tendo la ujinga. Shukurani ni tendo la hekima, kutoshukuru ni tendo la kipumbavu. Yohana 6 mstari wa 6 anasema kwamba hilo aliwauliza ili apate kuwajaribu, lakini yeye mwenyewe alijua atakalolitenda na akatenda alilolijua kwamba angelitenda. Alitenda nini? Alishukuru. Hekima ni kujua cha kufanya na kufanya. Yesu alijua atakalolitenda na akatenda. Nini alitenda? Alishukuru. Maana nini, my friend? Shukurani ni tendo la hekima. Kama kujua cha kufanya na kufanya ni hekima, na kama alijua cha kufanya na akashukuru, manake kujua cha kufanya na kufanya ni hekima, na hekima ni kushukuru. Hesabu rahisi sana, sio? Kama alijua cha kufanya na akafanya, na alichokifanya ni shukurani. Na kama hekima ni kujua cha kufanya na kufanya, na Yesu alijua cha kufanya na akafanya, na tunaona alichokifanya ni alishukuru. Maana ni kwamba shukurani ni tendo la hekima. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kutoshukuru ni tendo la kijinga, ni tendo la kipumbavu. Shukurani ni tendo la hekima, ni tendo la hekima. So unaposhukuru, you are operating in wisdom. Namba 6, shukurani inaonyesha nini? Namba 6, shukurani inaonyesha kuwa wewe una imani. Wewe unayo imani. Thanksgiving shows that you have faith. Ni tendo la imani. Mtu akishukuru anaonyesha kwamba una tendo, wewe una imani. Unapomshukuru Mungu, unamwambia Mungu kwamba naamini ulichokitenda na kwamba unaweza ukatenda tena. Shukurani ni tendo la imani. Wenye mashaka hawasemagi asante kwa sababu hata wajui kama Mungu amewatendea. Shukurani ni kujua, imani ni kujua kwamba Mungu yupo na yeye huwapa thawabu wale wote wamwendeao. Na shukurani ni tendo la kujua kwamba amekutendea. So anytime you thank God, you are acting in faith. Kila mara unaposhukuru unakuwa unatenda katika imani, na haiwezekani kumpendeza Mungu bila imani. Na imani inakupatia uhakika wa mambo mengine yatarajiwayo. Maana ni kwamba kila unaposhukuru unakuwa na uhakika wa mambo yanayokuja, mambo yajayo, yale ambayo jicho halikuona, sikio kusikia, mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mtu yoyote, mambo ambayo Mungu amewaandalia hawa wampendao. Kila mara unaposhukuru unakuwa more assured of the future. Shamaka ingrus kafa. Ndio maana my friend, watu wasioshukuru lazima wakate tamaa. Ukimwona mtu amekata tamaa, ujue kwamba ameacha kushukuru. Huwezi ukashukuru halafu hapo ukakata tamaa. Huwezi ukashukuru na ukavunjika moyo. Na maana yake nimefanya chochote ambacho kimekukatisha tamaa, anza kushukuru. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru kwa hili, Baba nakushukuru, ninajua ya kwamba wewe una nguvu Baba. Muda si mrefu utajenga imani dhidi ya hilo tatizo. Begin to thank God. Chochote kinachokutisha kipatie shukurani. Chochote kinachokuvunja moyo kipatie shukurani. Shukurani inageuza matatizo kuwa ni ushuhuda. Kwa nini? Shukurani ni tendo la imani. Ni tendo la imani. So unaposhukuru unakuwa Enda katika imani, unaenenda kwa imani, na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema kwa imani, kwa imani, kwa imani. Maana kwamba kila kilichofanyika kilifanyika kwa imani. Hata ulimwengu uliumbwa kwa imani. Imani katika neno, imani katika uwezo wa Mungu, imani katika utendaji wa Mungu. Nasema nini asubuhi ya leo? Unaposhukuru unageuza matatizo kuwa ni ushuhuda, kwa sababu shukurani ni tendo la imani. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Now, nini matokeo ya shukurani? Nini matokeo ya shukurani? Now, unaposhukuru nini hutokea? Nini kinatokea shukurani inapotolewa? Namba moja, Mungu hutokea daima. Unaposhukuru Mungu anatokea. Mungu anatokea mahali penye shukurani. Zaburi 22 mstari wa 3 asema, na wewe umtakatifu uketie katika sifa au katika shukurani za watu wako Israeli. Zaburi 22 mstari wa 3. Na wewe umtakatifu na unaketi katika sifa za watu wako. Maana yake nini? Kila mara ukitaka Mungu atokee, mshukuru. Kila mara ukitaka Mungu mashindaba, unaposhukuru Mungu anatokea. Mungu anatokeza. Mungu anafurahia watu wanapomshukuru. So unapofunga macho na kusema Baba, I thank you. Umetenda mengi kwangu, siwezi eleza yote, na kushukuru. Hata kwa lugha 10,000 nazo hazitosha, na kushukuru.
Mungu aniponyaye, akiponya huponya kabisa.
Ponya kabisa, na kushukuru.
Ajuaye mioyo yetu ni mpaji anayeishi daima.
Ajuaye ni mpaji kushukuru. Ni
Niseme
nini
Mungu wangu,
wa Baba
sababu umetenda mengi.
mengi kwangu.
Niseme
Niseme nini Mungu wangu, sababu tenda mengi kwangu.
sababu umetenda mengi. Nara, nara,
Nara, nara, nareke, nareke,
oh nara, nara,
nara, nara,
narekelemo,
nareke, na.
narekelemo.
So anytime unapomshukuru Mungu hivyo, Mungu anatokea. Anauliza, ni nani huyo anayeongea maneno haya? Who is that? Sio kwamba ndio mlioniambia jana kapata matatizo, bado nashukuru. We must go to her. We must go to him. Kila mara unaposhukuru Mungu anatokea. Na kila mara unapoanza kulalamika Mungu anapotea. Shukurani inamtokezesha Mungu. Shukurani manifest Jehovah. Ukitaka kumwona Mungu, mpe shukurani. Msikia nilichokisema? Ukitaka kumwona Jehova, mpe shukurani. Ukitaka kumwona Mungu akifanya kazi, mpe shukurani.
Unataka Mungu afanye zaidi ya alichokifanya, wewe mpatie shukurani. Shukurani inamfanya Mungu kutokea daima. Namba mbili, nini matokeo ya shukurani? Namba mbili, mazidisho ya mazuri, mazidisho ya mema, mazidisho ya ukuu. Mambo ambayo umeyaona Mungu anaanza kuyazidisha unaposhukuru. Yeremia 30 mstari wa 19 anasema, na tena toka kwao, Yeremia 30:19, itasikiwa sauti ya hao wachangamkao. Anasema nami nitawazidisha, hawatakuwa wachache, nami nitawaongeza, wala hawatakuwa wanyonge. So ukitaka Mungu aondoe unyonge, shukuru. Udogo unaharibiwa pale mtu anaposhukuru. Uchache unaondoka pale mtu anaposhukuru. Mambo mazuri yanaongezeka pale mtu mwema anaposhukuru. Tumesema shukurani ni matendo ya watu wema. Na huyu mtu mwema anaposhukuru, mambo mema yanazidishwa. Chochote unachokishukuru Mungu anakiongeza. Nimegundua my friend, huwezi ukashukuru kitu kama hujakizingatia. Kama hujazingatia kwamba Mungu amekufanyia. Na anytime unapozingatia jambo, hilo jambo linaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu au kwenye uwezo wako wa kuona iko hivyo. Huwezi kuona kitu kama hujakizingatia. Sawa? Huwezi ukaona kitu kama hujakizingatia. Yaani kuna mtu mkiondoka hapa watu watano ukasema pale ukauliza baba alivaa suti gani? Mwingine anasema alivaa nyeusi. Mwingine kama dark blue hivi. Mwingine iko grey. Kwa nini? Wote waliangalia lakini mmoja tu alizingatia. Usipozingatia kitu upati the reality of a thing. Mtoto ambaye ameenda shule na azingatii masomo hawezi akapata the reality of that school. Mtu ambaye Mungu amemtendea jambo na azingatii aliyofanyiwa, yale mambo hayawi magnified. Anytime we tuna concentrate kwenye jambo na kumshukuru Mungu, Mungu anaanza kulikuza hilo jambo, anaanza kuliongeza ukubwa. So mazidisho ni matokeo ya shukurani. Namba tatu, nini hutokea mtu anaposhukuru? Namba tatu, unaposhukuru unaanza kutukuzwa. Kutukuzwa kwa watu wa Mungu ni matokeo ya shukurani. Shukurani inatukuza watu. Maandiko yasema nami nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge, hawatakuwa wachache. Maanake kila mara unaposhukuru, uchache, udogo, kuwa si kitu kunaanza kupotea. Maanake ni kwamba nitawaondolea aibu. Mungu anaondoa aibu zetu pale tunapomtukuza kwa yale aliyotutendea. Shukurani ni kumtukuza Mungu. Ushasikia ofisini watu wanasema huyu mtu anatukuzaga vitu huyu. Ushasikia? Huyu jamaa anakuzaga vitu. Ushasikia? Acha kupenda kukuza mambo. Ushasikia kauli kama hiyo? Acha kupenda kutukuza vitu. Ushakuona? Now, watu wanaotukuza vitu maana yake ni kwamba wamezingatia kile kitu. Yaani kwao kitu kadogo kimekuwa kitu kikubwa. Nimegundua kanisani pia kuna watu kama hao. Yaani Mungu anaweza kama amefanya kitu kidogo sana. Watu wengine wasiojua wanasema ni kidogo, lakini yeye ni mtu anayetukuzaga vitu. Yaani ka kitu kadogo atakuja, hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Mambo makubwa sana. Nilipata ajali kubwa ingeweza kuua, lakini nimepona. Lakini mwingine atakuja atasema, Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu, niliingia kwenye chini ya tera, nimetoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anatukuza, mwingine Wengi hapo wamepata kazi, wengi hapo wamesaidiwa kwenye ndoa, lakini wale tu wanaokuzaga vitu vya Mungu ndio wanaweza kuja kwa Mungu na kusema, Baba, nakushukuru maana umenisaidia. Mimi mwezi mzima sijaumwa, hata kama nimeumwa sijafa. Watu wanaokuzaga vitu kwa Mungu, kakitu kadogo atakakuza. Ukimwambia mbona uliumwa, atakwambia mbona sikufa. Ukimwambia mbona ulienda ICU, atakwambia wanaenda ICU wote watokaje? Mimi nimetoka peke yangu. Ukimwambia ndio maana ulala na njaa, atakwambia kwamba ni kwa sababu nilimngoja Bwana. Watu wanaoshukuru ni watu wanaotukuzaga vitu, na wakitukuza Mungu anawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba Mungu anaondolea fedhea, Mungu anawafanya waanze kuingia kwenye viwango vya ukuu. Na ndio maana utagundua watu wanaoshukuru daima watarudi tena kushukuru. Sikiliza my friend, kama usipotezee mambo Mungu aliyokutendea, usipotezee. Isifike Jumapili ya mwisho wa mwezi huna sababu ya kushukuru. No. Hii ni dalili kwamba huna hekima. Mwezi mzima mambo anakutendea Mungu chungu tele, lakini huna hata mmoja ambao unaweza kusema mbele za watu, Mungu amenitendea hiki. No. Anza kutukuza mambo, yale mambo madogo madogo ambayo Mungu anakutendeaga, vile vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu anakufanyia, anza kushukuru. Nimegundua hii sio tu kwa Mungu, hata kwa watu waliokusaidia. Ukiwashukuru unawachochea, ukiwashukuru unawaambia wafanye tena. Anza kutukuza unachotendewa na watu, wanachokufanyia watu. Anza kukithamini. Thamini watu waliokusaidia, thamini msaada wao kwako. Na ninakuombea mwezi wa 10 unapomshukuru Mungu na kuona ukienda viwango vipya kwa jina la Yesu.